Ana siku kama ya tatu hadi chakula.
Muda mrefu hali chakula.
Akiamua anasimama tu hivi kama mti wa mnazi.
Sahihi kabisa.
Akiamua hataki kukaa.
Kweli.
Hey! Hey! Mungu amewahurumia wewe na mke wako. Ule uchawi uliowekwa ndani yake, nimesema mtu mwenye moto alogwi. Na mtu mwenye moto ana uwezo wa kukamata mashetani waliomfanya huyu mtu asile. Na huo moto uko hapa. Ninaamuru hayo mashetani yarudi yalikotoka.
Amen.
Mnafanya hivi. Mnaabudu kwenye hii. Mpigieni Yesu makofi.
Amen.
Jina la Yesu ni ngome imara.
Ndio. Haleluya.
Mwenye haki akilitegemea anaweza.
Haleluya.
Litegemee jina la Yesu.
Amen. Haleluya.
Huyu mtoto ana nguvu za giza. Ndio maana hospitali hawaoni nini tatizo. Na mmeshampeleka kwenye maombi, bado haijibu, lakini liko jibu leo. Bwana anataka wewe na mke wako muokoke. Wokovu ni mahusiano binafsi ya mtu na Mungu, sio ya hii dini na hii na mtu na Mungu.
Ndio.
Akiingia kwenye maisha yenu, mashetani yanakimbia leo.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Nasema anafunguliwa.
Amen.
Bwana amewasamehe.
Amen.
Hutomaliza pesa.
Amen.
Umekuja naye ama utamleta? Mlete. Kanisa, simama juu, tumuombee huyu mtu. Shetani hajawahi kushinda. Shetani hajawahi kumshinda Mungu. Nasema hajawahi kumshinda Mungu. Kwa kupigwa kwa Yesu sisi tulipokea uzima.
Amina.
Anaitwa nani? Ibrahimu, tena mtumishi wa Mungu. Unamloga mtumishi wa Mungu? Unajitaka? Sogea mahali hapa. Kanisa, nyosha mkono kwake. Huu ni muujiza ambao utaleta historia kwenye maisha yake. Baba, nakushukuru kwa muujiza wa kumponya Ibrahimu. Ibrahimu, ninakuita kwa majina yako. Kokote walikokuweka kwenye mito, kwenye maji, kwenye milima, na kung'oa leo huko, unatoka. Kila shetani, majini, manuizo na laana iliyotamkwa kwa ajili yako, njoo kwa jina la Yesu, unatoka huko leo, uwe mzima. Kwa kupigwa kwa Yesu ulipokea uzima, na kutoa huko leo kwa jina la Yesu unatoka. Mwacheni mtu huyu katika jina la Yesu. Narejesha nafsi yake, na kamata ufahamu wake, achia maisha yake. Kila jini uliyeshikilia asile chakula, ondoka mchana wa leo, toka kwenye huu mwili katika jina la Yesu. Natamka uzima, nageyusha kila jini uliyeweka makao kwenye huu mwili, ondoka katika jina la Yesu. Nimebatilisha mauti yake, hatakufa. Roho ya mauti, bye bye, ondoka, ondoka. Mwachie Ibrahim, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu, toka huko alikokuweka katika jina la Yesu. Hautokufa, hawatokula nyama yako. Ninafukua hilo kaburi, unatoka leo katika jina la Yesu. Njoo kwa jina la Yesu. Sema njoo, sema achia nafsi yake, sema achia akili yake, sema achia roho yake, atamtumikia Bwana katika jina la Yesu.
Achia akili yake. Achia roho yake. Atamtumikia Bwana.
Amen. Achia maisha yake. Amen. Ibrahim, Ibrahim, mpigie Yesu makofi.
Eh,
Sema nitaishi.
nitaishi,
Sema sitakufa.
sitokufa,
Sema nakataa kufa
nakataa kufa
katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
Mpigieni Yesu makofi.
Patie Mungu amekurudishia mtoto wako. Uziki huyu. Hautazika. Hautamzika.
Amen.
Anafunguka. Alikuwa anafanya shughuli gani?
Alikuwa ni mjasiriamali wa shughuli za ufugaji wa kuku.
Alikuwa mjasiriamali.
Kufuga kuku ya.
Atafuga kuku, atauza mpaka Malawi. Ibrahim, nakupenda na kuombea, we ni mshindi katika jina la Yesu. Sasa Asha, zimchukue Ibrahim, mrudishe kwenye kiti. Baba baki hapa, inua mikono yako kwa Mungu. Sema, Bwana Yesu, naomba unisamehe.
Bwana Yesu,
Nimenung'unika sana. Unaweza kuketi. Nimenung'unika sana. Nimekulaumu sana. Leo natubu.
leo natubu.
Asante Bwana kwa kumfungua mtoto wangu.
Asante Bwana kwa kumfungua mtoto wangu.
Sitapoteza tena pesa.
Sitapoteza tena pesa, nitakutumikia.
Nitakutumikia. Asante Bwana kwa kumrudisha Ibrahim katika jina la Yesu.
Asante Bwana kwa kumrudisha Ibrahim katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Baba, asante kwa ajili ya mtu huyu. Asante kwa ajili ya kuisamehe hiyo familia. Aibu haitakuwa sehemu ya maisha yao. Amen. Nenda na amani. Nikwambie, afi nimebatilisha mauti yake.
Amen.
Simama, sema kwa jina la Yesu. Kila mauti iliyowekwa, iliyopangwa inipate mwezi wa tatu mchana wa leo, nawasha moto, nawasha moto, moto wa Bwana uende kwa maadui zangu katika jina la Yesu.
Mchana wa leo nawasha moto, nawasha moto, moto wa Bwana uende kwa maadui zangu katika jina la Yesu.
Sitakufa, sitakufa, sitakufa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sitakufa, sitakufa, sitakufa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Amen. Unaweza kuketi. Njoo. Kuna watu ambao Mungu anataka kuwatumia na ndio maana vita vyao ni vikali. Iko neema ndani yako na ndio maana vita ni vikali. Iko neema ndani yako na ndio maana vita ni vikali. Leo nataka nikate mawasiliano ya kishetani kwenye maisha ya watu hawa. Ni kazi aliyonituma Bwana. Mweke pale. Iko neema ndani yako na ndio maana vita ni vikali. Yule pale. Ndio maana vita ni vikali. Ndio maana vita ni vikali. Iko neema ya Mungu. Neema ya Mungu. Njoo. Yule pale. Huyo hapo nyuma. Yeah. Ndio maana vita ni vikali. Ndio maana vita ni vikali. Mikono yangu nainua juu na kutukuza Bwana, nainua juu, ninakusifu na kutukuza. Yeah. Neema ya Mungu ni kubwa mno. Sikia kusudi la Mungu. Yesu alinitoa kwenye jeshi ili niwatoe watu ambao wana hatima ambazo zinazuiwa. Nasema alinitoa kwenye jeshi.
Amen.
Hivi wewe unaweza kuacha jeshi wewe? Alinitoa kwenye jeshi akanigeuza mwanajeshi wa kiroho ili nitengeneze wanajeshi wa kiroho. Hawa watu wana neema ndani. Na kazi ya shetani ni kuharibu kwa kuweka vitu vingi vingi.
Amen.
Wewe ni mmoja wapo.
Amen.
Utakubali kuhubiri Injili?
Ndiyo, nitakubali.
Yesu aliniuliza, wewe Oliver, nataka nikutoe huku ulikosomea hela. Utakubali kwenda kuhubiri Injili? Utawapenda watu? Utaishi kwa imani na kunisubiri mimi Mungu? Nikasema ndio. Hii ndio inabadilisha kabisa historia ya maisha yako. Uko Ondokeni